Ni Mkristo. Mimi ni mzazi. Mimi ni bwana ya pastor. Siwezi kubaliana na wewe.
Ni wewe ujitetee.
So mimi hiyo nimekataa.
Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara.
What are you saying, bwana?
Tukifanya namna hiyo nchi haiwezi kuendelea mbele.
What are you saying?
Mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani.
What is he saying?
Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha.
Sasa Uncle Sam, leo umekuja kufanya nini huku Gishagi?
Wengine wakiniona nimekuja hapa wanafikiri nimekuja siasa.
Na kwani wewe unaona ati sisi tunadhani wewe umekuja kuhubiria watu huku?
Mimi sijakuja hapa siasa.
Unajua politicians tumewazoea, hamuongeleangi maendeleo kama vile mnataja siasa huku nje.
Siasa bado, my friends. Mimi nimekuja hapa kazini.
Yaani Willy, unatuona aje as if sisi hatuelewi mienendo yenyu from the word go?
Mimi nimekuja mambo ya title deeds iko hapa. Mimi nimekuja mambo hii ya hospitali. Mimi nitaenda kwa shule.
Kama ni hivyo basi, si leo umekuwa inspired, cause hakuna kitu mnakwanga mmeaminia kama kujipigia debe.
Hiyo ndio kazi mimi nafanya kwa sasa.
Na sijui kama umegundua vile 2027 inakaribia bila watu kujua na vile competitors wako washaingia ground.
Kuna siku tutavua koti, tuweke shati chini, tuvae kofia, tuvae t-shirt, twende kwa uchaguzi.
Sasa utakuwa ushachelewa mbaya sana, cause uchaguzi inategemea tactics na strategies.
Hiyo wakati itakuja.
Hiyo ni shauri yako, sisi huku tuko kumalizia mipango ya kupambana na wewe.
Wacheni wasiwasi, wacheni makelele.
Kwani wewe hujajisikilia watu wengi sana wakiongea mambo kukuhusu huku nje?
Nasikia wengi wanasema, oh, Ruto anafanya siasa.
Yes, of course.
Sijaanza siasa.
Umeanza. Ni venye hautaki competitors wako wagundue, cause pia wao watajiweka kwa nafasi mzuri ya kudeal na wewe kwa ballot.
Relax, mimi bado niko kazini.
Ni kazi gani hizo wewe unashinda ukisema huku na zile ulituahidi, for example free internet na free education, hujafanya hata kufika saa hii?
Najua wale watasahihisha kazi yangu ni wananchi wa Kenya wakati ikifika.
Kumbe wewe uko mbaya Uncle Sam. Kila mtu ako na kalamu ya kusahihisha karatasi yako from pastors to night runners.
Hakuna ukweli hapo.
Mimi niko serious walai, kwani wewe unafikiria wananchi ndio exam markers peke yao?
Sio wanasiasa wameweka kikundi kule Nairobi kwa mahoteli.
Sasa hiyo ni matusi unataka kulete na haitakuendea venye unafikiria, lazima consequences zitakuwepo.
Nyinyi kunyweni chai kwa hoteli, mkule mandazi, mkipata ile mtapata huko kwa nini, shauri yenu.
Hata kama unatudharau wewe, jua hao wananchi lazima wafuate advice zetu ndio wakupatie marks zako.
Wananchi sio wajinga tena, waliisha wajinga Kenya. Wananchi wanajua nani anafanya kazi, nani mtu ya kukula njaro na kumanga manga.
So wewe kaa ukijua kama unafikiria ati utakuja hapa uwapigie hizo stori zako za abunuwasi wakubali, sahau my friend.
Kila mtu my friends, kuna vile mlikubaliana na wananchi.
Na ndio hata mi najiuliza, tulikubaliana na wewe mambo ya bottom up economic model, wewe umeiweka in place kwanza?
Wewe
Hiyo ndio evidence moja tuko nayo itakuletea shida kubwa sana kwa ground come 2027.
Mimi sikusikia ati kutakuwa na mpango ya kwenda kutafuta ugomvi kule Nairobi.
Wewe ongea tu vile unataka, lakini ujue hakuna mbuzi kuruka kamba raundi hii, na competitors wako watatumia hii evidence kukucharaza kwa campaigns.
Wawachane na tunjama ndogo ndogo ambayo haiwezi kwenda mahali popote.
Wanaenda. Mimi nakwambia wanaenda my friend. Kwanza watu wa bodaboda na mama mboga wanakumbuka hii sana.
Wale watu mnaona wanapanga hizi ni njama, ni idlers.
Hakuna cha idlers hapo. Wewe utapataje watu wana convince ground vile inafaa alafu uwaite hivyo?
Wanataka eti kuniletea kasheshe ati ndio niwache ile kazi wananchi walinipatia.
Ni sawa, mimi sina issues, lakini kuna venye naamini hii election haitakuendea vizuri walai.
Do you know who you're talking to?
Kusema tu ukweli, hata ukiangalia vile Gen Zs wamejam, unaweza retire mambo na politics kabisa. Ama Jalasi, wewe unaona aje? Ni kama hawa watu hawaamini hii maneno kabisa.
Ruto kurudi inaenda kuwa ngumu.
Jesus Christ.
Kumtoa ndio inaenda kuwa ngumu zaidi.
So you mean lazima pia competitors wa Uncle Sam wajipange vile inafaa?
Pia wanajua vizuri who that man is.
Wacha nitafute the truthful man aniambie facts, ama pia yeye atanidanganya.
Mimi ni Mkristo. Mimi ni mzazi. Mimi ni bwana ya pastor. Siwezi kubaliana na wewe.
Ni wewe ujitetee.
So mimi hiyo nimekataa.
Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025, hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara.
What are you saying, bwana?
Tukifanya namna hiyo nchi haiwezi kuendelea mbele.
What are you saying?
Mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani.
What is he saying?
Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa tatu ndio anaanza kutangaza mimi nitasimama.
Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais.
Wananchi ndio wanatoa mtu nje, sio wewe.
This game is over.
Kusema ati wewe ni uko na shareholders.
Okay.
Hapa ni shareholders.
What?
Wale wengine wako na shares mingi zaidi.
I think you have malaria.
Wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hii ni mambo ya ujinga.
Makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Si ndio? Sasa tumefika kwa mto, dereva anaitwa Kasongo amesema shukeni. Sasa sidi yako na steering. Sasa gari ya mtu logbook ni yake. Sasa zikushuka.
Raila ongei. Which means kitu yote inafanyika Kenya iko sawa. Kitu yote Kenya yenye Raila hajaongea. Nakwambia free. Hiyo kitu So wewe utapinga hapa ni mbaya, oh, nani amefanyia hivi?
hakuna.
Lakini Raila hajaongea, hiyo kitu iko sawa.
Siwezi kubali. Niliona juzi watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu. These people waliniuliza mimi sana na huyu mama nikiwa ofisini.
People are not serious.
Because William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Akaniambia protocol is only right that when he is with his wife is when I should be with mine. So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya Ruto atakuwa hapo.
Trouble don't come.
So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for over 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2.
Na lie. Okay, wait.
Saa hii nimetoka, simwache nitembee na yeye.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm so
Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani? Ya rais alisema nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri. Na kwa sababu mimi ni mdogo yake nikasema okay.
Jesus Christ.
Anaaibika sana.
Haya.
You know, one day tumeenda siku ya kuunveil Raila pale kwa AU. Ofisi ya Mama Rachel wamempigia Pastor Dorcas, mama atakuweko, tumeenda na yeye. Saa ile tumeketi, mtu ya protocol amesema hapana, Mama Rachel hakuji, Pastor Dorcas aondoke. Ah, nikasema hapana.
Allah.
This is too much. Aondoke kwa nini? Mbona mlimuita? Mmemfanyia hii mara mingi, hapana, aondoke. Mwambie rais aondoke.
What?
Aondoke.
How are you guys? I hope you are doing good. This is Dawoh KE. Thank you very much for coming back to my channel. Kindly come just subscribe, turn on the notification bell, like, comment and share.